Tukisonga mbele, baraza la magavana nchini sasa linalaumu wizara ya fedha na mkurugenzi wa bajeti kwa uhaba wa fedha unaokumba serikali za kaunti. Kwenye taarifa, mwenyekiti wa baraza hilo Wycliffe Oparanya alisema asasi hizo mbili zimepuuza ushauri wa mahakama ya juu wa kutoa asilimia 50 ya mgao wa fedha kwa serikali za kaunti kuambatana na mfumo wa awali wa ugavi wa mapato. Oparanya aliongeza kuwa serikali za kaunti zimelazimika kutafuta suluhu mahakamani.
Magavana hatimaye walitimiza tishio lao la hapo jana la kupoza shughuli katika kaunti kuhusiana na utata kuhusu mgao wa mapato katika bunge la Seneti. Kwenye taarifa iliyotolewa hivi leo, mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya alisema licha ya mikutano mingi ikiwemo mkutano na kiongozi wa taifa, maseneta walikuwa wameshindwa kabisa kusuluhisha, kuafikiana na kulazimisha kaunti kusitisha utoaji wa huduma ambazo sio muhimu. Alisema kutokana na janga la COVID-19 serikali za kaunti ziliombwa kutokusanya ushuru wowote kama inavyotakiwa kisheria kwa kuzingatia athari za janga hilo kwa uchumi, na kwa sababu hiyo mapato yoyote yaliyokusanywa na serikali za magatuzi hayawezi kuendeleza shughuli zake. Alisema kaunti zinakabiliwa na mgogoro ambao sio wa kujitakia, huku akiitaka wizara ya fedha na msimamizi wa bajeti kupata suluhu ya kuwaondolea wananchi masaibu, huku usitishaji wa utoaji huduma ukiingia siku yake ya kwanza katika magatuzi. Oparanya anailaumu wizara ya fedha na msimamizi wa bajeti kwa kushindwa kufuata maoni ya ushauri wa mahakama kuu ili kuwezesha kutolewa kwa asilimia 50 ya mgao wa mwaka uliopita wa fedha ili kuruhusu kaunti kuendelea na shughuli zake. Oparanya anasema ushuru unaokusanywa na serikali za kaunti umewekwa katika mfuko wa pamoja na ni sehemu ya mgao unaotolewa kwa serikali ya taifa na zile za magatuzi. Suleiman Yeri, Darubini ya Channel 1.